Alituliza dhoruba katika bahari na bahari ikawa shwari. Ndiye ambaye anaituliza dhoruba katika maisha yako usiku wa leo. Ndiye ambaye anayekutuliza katika maisha yako usiku wa leo. Ndiye ambaye anayekutia nguvu usiku wa leo. Haijalishi yale ambayo unakutana nayo, haijalishi yale ambayo unayapitia, haijalishi ile dhoruba ambayo unaipitia katika maisha yako, lakini yuko Bwana ambaye anaituliza hiyo dhoruba katika jina la Yesu. Nami ni maombi yangu usiku ya leo, Bwana aitulize dhoruba kwenye maisha yako. Bwana aitulize dhoruba kwenye biashara yako. Bwana aitulize dhoruba kwenye huduma yako. Bwana aitulize dhoruba kwenye maisha yako, na bahari ikatulie katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakawe na utulivu, maana yuko Yesu ambaye anatuliza dhoruba katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoonekana hapa, pamoja na kwamba dhoruba inapiga, lakini nimependezwa sana na maneno ya wanafunzi. Wanamwambia, Bwana tuokoe, tunaangamia. Waliona tumaini lao liko kwa Bwana, waliona tegemeo lao liko kwa Bwana, na kwa sababu waliamini, Yesu alituliza upepo, Yesu alituliza dhoruba katika maisha yao. Mimi sijui wewe unapokutana na dhoruba unakimbilia wapi. Mimi sijui wewe unapokutana na magumu unakimbilia wapi. Mimi sijui wewe unapokutana na changamoto unamwambia nani. Mimi sijui wewe unapokutana na magumu unamwamsha nani kwenye maisha yako ili akusaidie. Lakini nataka nikutie moyo, mtegemee Yesu katikati ya dhoruba unayoipitia. Mtegemee Yesu katikati ya magumu unayoyapitia. Mtegemee Yesu katikati ya vikwazo unavyopitia, na Bwana atakuvusha na Bwana atakutoa mahali hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendo wangu, usikate tamaa na wala usiogope, usiwe na woga pale ambapo dhoruba inapoinuka katika maisha yako, kwa sababu uwe na Yesu ni lazima utapitia mazingira magumu. Yesu akiwa ndani yako haimaanishi kwamba hautakutana magumu, utakutana magumu. Wapo mifano ya wanafunzi wa Yesu ambao wao walimtumikia Yesu kiuaminifu, lakini walipitia maisha magumu, lakini waliendelea kumtumainia Mungu na Bwana aliwatoa mahali hapo. Mfano mzuri, Mtume Paulo alikutana magumu katika maisha yake, lakini hakutoka mikononi mwa Bwana, alisalia hapo na Bwana akamwokoa. Nawe salia katika mikono ya Bwana, maana kwa Bwana ndipo ambapo kuna usalama. Hata kama dhoruba iamke kiasi gani, hata kama vita iamke kiasi gani,